Na kusabahi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu siku yako ya Jumanne ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 umekwendea sawa. Nami na karibu ni kupasha taarifa kiundani zile ambazo tumenafasika kukuandalia jioni hii ya leo, lakini mwanzo kama kawaida ni yaliyomo. Rais Ruto ahidi kuhakikisha kuna uhuru wa kuabudu nchini.
Is to protect our freedom of religion in Kenya. To make sure that we safeguard the place of religion.
Baada ya kuwasilisha ombi rasmi, sasa kiongozi wa upinzani anatarajiwa kuzidisha kampeni yake kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika.
That position gave me an inside picture of what is happening in the AU.
Bunge la Kitaifa kuanza zoezi la kuwapiga msasa mawaziri wateule siku ya Alhamisi, lakini je, wabunge watadhihirisha uhuru wao?
Kama party leader kwa Wiper members of parliament, hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no.
Na katika makala ya Undugu Afya tunaangazia jinsi ya kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu.
We do a test which is called GeneXpert or microscopy smear. TB inaweza shika part yote ya mwili, inaweza shika kichwa, inaweza shika mifupa, inaweza shika mtu tumbo.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Rais William Ruto ameahidi kuhakikisha kuwa kuna uhuru wa kuabudu nchini na pia kuwalinda Wakenya kutokana na walio na kiu cha kuwadhulumu wakitumia dini. Akipokea ripoti ya jopo waliloliunda baada ya maafa ya Shakahola, Rais amebaini kuwa Wakenya watashirikishwa kwa kutoa maoni yao kuhusu utekelezwaji wa ripoti ile. Kufikia sasa zaidi ya miili 400 imepatikana katika eneo la Shakahola, wakati ambao mhubiri tata Paul Mackenzie anasalia korokoroni. Kutokana na vifo vilivyoshuhudiwa baada ya mhubiri tata Paul Mackenzie kuwahubiria waumini wake injili ya kutokula ili wafike mbinguni, kuacha takriban Wakenya 400 kaburini.
Ainuliwe Yesu. Anachopigana nacho mkijuu na kitawaramba.
Rais William Ruto amepokea ripoti kutoka kwa jopo kazi aliloliunda baada ya vifo vile vya Shakahola, ripoti ambayo rais amesisitiza kuwa itakuwa ya msaada kwa taifa la Kenya ili kuwalinda Wakenya dhidi ya kudhulumiwa kwa kutumia dini na pia kulinda uhuru wa kuabudu.
We will be taking the next steps in making sure that the good work you have done so far translates into what will do two very important things for us. Number one is to protect our freedom of religion in Kenya. To make sure that we safeguard the place of religion in our country. And to also make sure that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons.
Wakenya wanatarajiwa kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo ya wanajopo kazi kuhusu uhuru wa kuabudu nchini. Ripoti hii inajia wakati ambao zaidi ya makanisa 4,000 yamesajiliwa nchini Kenya.
The next steps on the discussions on the policy framework that you have suggested, on the legal framework That you have suggested will be informed by the broad views, perspectives, ideas, suggestions from the people of Kenya. Because public participation is now part and parcel of our legislation framework, of our
Kufikia sasa mhubiri tata Paul Mackenzie yuko korokoroni kesi yake inapoendelea. Kiongozi wa chama cha National Liberation Party na aliyekuwa ameteuliwa katika kamati itakayowafanyia usaili makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Augustus Muli ameonya kuchukua hatua za kisheria dhidi ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya iwapo tume ya huduma ya bunge itabadilisha jina lake na Daktari Koki Muli ambaye ni balozi wa chama cha Wiper. Kiongozi huyo ameshtumu kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na katibu mkuu wa Azimio Junet Mohamed kwa kujaribu kuingililia na kukandamiza zoezi huru iliyopelekea yeye kuteuliwa katika kamati hiyo.
This election was not about Azimio or Kenya Kwanza. It was about PPLC. And PPLC decided they are going to choose me. I must be from a poor background. I must be new, I might be new in politics. But they chose me. They decided not to go for the names that are being forced down their throats. We are talking about changing this country. The selection panel is supposed to choose men and women of integrity who will decide the future of this country. What are they showing us? What example are they showing us? After doing a fair process, free and fair process, you go and say, we are going to change that name. Who has ever heard of that? When an election has been done, if there is a dispute, there are mechanisms to resolve that. Nobody has gone to court to say the election was not free and fair. But because they think they are the owners of this country, they can say, Muli out, Dr. Koki in.
Naposalia na hayo ya masuala mazima ya siasa ni kwamba kibarua kilicho mbele ya kinara wa ODM Raila Odinga baada yake kuwasilisha ombi la kuwania wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa tume ya AU ni kusaka uungwaji mkono kutoka kwa mataifa mengi ya Afrika. Ingawaje serikali ya Kenya ina matumaini makubwa kuwa kiongozi huyo atashinda nafasi hiyo, swali ibuka ni je, Odinga yuko na uwezo wa kuibuka mshindi? James Mwangi anajibu swali hilo.
Baada ya kuwasilisha rasmi ombi lake la kugombea uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika, sasa ni wazi kuwa kiongozi wa chama cha ODM yuko kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi hiyo.
As you know that I had been the African Union High Representative on Infrastructure Development for 5 years. That position gave me an inside picture of what is happening in the AU.
Hapo jana, katibu mkuu wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni Korir Sing'oei aliongoza wajumbe wa Kenya kuwasilisha stakabadhi hizo kwa mkuu wa kanda ya Mashariki Dhamraj Bugesh mjini Addis Ababa. Lakini je, kiongozi huyo ana nafasi gani kuibuka mshindi? Uamuzi wa serikali kumteua Odinga kumrithi mwenyekiti wa sasa Musa Faki ulitokana na uwezo wake kama kiongozi mwenye uzoefu na ufahamu wa masuala ya Afrika na nyadhifa mbalimbali ambazo amewahi kushikilia humu nchini kama mbunge, waziri pamoja na kuhudumu kama waziri mkuu.
It would be a first for Kenya, and it would be an opportunity for Kenya to offer leadership to the African Union. And Raila Amolo Odinga has got the requisite experience.
Na japo Odinga atakuwa anakabiliana na wapinzani wenye uzoefu wa kisiasa katika mataifa yao kama vile aliyekuwa waziri wa mashauri ya kigeni Muhammad Ali Yusuf wa Djibouti, Mwanasiasa tajika ambaye aliwahi kuwa waziri wa mataifa ya kigeni wakati mmoja, naibu waziri mkuu wa Somalia Fawzia Yusuf Haji, ana imani kuwa atakuwa anaibuka kidedea. Tayari kiongozi huyo ameorodhesha masuala 9 kuu ambayo atakuwa anazipa kipaumbele barani Afrika endapo atatoa mikoba ya uongozi wa tume hiyo mapema mwakani. Kati ya masuala hayo ni kuboresha miundo msingi, maendeleo ya kiuchumi, kuimarisha biashara, kuimarisha uhuru wa kifedha na usawa wa kijinsia pamoja. Masuala mengine ni pamoja na kuimarisha hali ya usalama, mageuzi katika kilimo na kuwezesha vijana Afrika. Uteuzi wa kutathmini atakayejaza nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika utafanyika wakati wa mkutano wa 38 wa Baraza la Wakuu wa Nchi na Serikali wa Umoja wa Afrika utakaofanyika Februari mwaka wa 2025 mjini Addis Ababa.
In the elections slated for February next year, that is 2025.
Odinga sasa anatarajiwa kuzidisha kampeni yake dhidi ya wagombea wengine ambao wanakimezea mate kiti hicho na ambao wana hadi tarehe 6 mwezi ujao kuwasilisha stakabadhi zao. Tayari taifa la Djibouti limewasilisha rasmi ombi la mgombea wake, huku mataifa mengine kama vile Tanzania, Somali na hata Ushelisheli yakisemekana kuwa katika dakika za mwisho kuwasilisha maombi yao. James Mwangi, Undugu TV.
Asante ndugu. Mbunge wa Juja George Koimburi amewaomba wabunge msamaha baada ya matamshi yake kuwa wabunge waliounga mkono mswada wa fedha walipokea milioni 2 kila mmoja. Koimburi akisema matamshi yake yalitokana na uvumi aliousikia kuwa kila mbunge alikuwa anapokezwa shilingi milioni 2 kwa kuunga mkono mswada ule.
I'm here to indicate that or to say this. I was in church and I make a mistake by saying that the members of parliament that voted yes, they were bribed with the 2 million. Honorable Speaker, I'm here to say sorry to the members because I don't have any evidence that they receive money. Honorable Speaker, those was just a hearsay that I had when we was voting during the second reading of finance bill. I urge the members to forgive me, and then we move forward for the betterment of this country. Thank you, Honorable Speaker.
And I would urge you, Honorable Speaker, to ask the Honorable Koimburi to stand in his place. Because if you seek forgiveness, please do so with clean hands.
You must confirm first that you lied, that you are dishonest, you lied in church, you lied to the people of Kenya and put us to great shame.
That the Honorable Koimburi has had the courage and the humility to say that he went to church, stood before the church, said something that he knew was not true, and he has come to you to say, my brothers and sisters, let it be in your hearts to forgive me. I urge you to forgive him.
Dakika ni 14 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, nikirejea nitakuwa na kupasha mengine. Usicheze mbali, endelea kulonga nami 0782 705 705.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Karibu tena. Huku bunge la kitaifa likitarajiwa kuanza zoezi la kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto siku ya Alhamisi, Wakenya wanasubiri kwa hamu na ghamu kubaini iwapo wabunge watatekeleza wajibu wao kulingana na mapendekezo ya umma ama wataweza kutumiwa kama vibaraka kuidhinisha uteuzi huo wa rais. Zoezi hili linajia wakati ambapo bunge hilo limegawanyika kuhusiana na uteuzi huo. Baadhi ya Wakenya wameonyesha kutoridhishwa na uteuzi huo, hasa baada ya rais kuteua wanasiasa na mawaziri waliohudumu katika baraza lililovunjiliwa mbali. Mary Kyalo anaarifu.
Takriban mwezi mmoja baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuandamana na kuingia katika mojawapo ya maeneo yanayolindwa zaidi nchini, bunge la kitaifa. Hii ni baada ya wabunge kupitisha mswada tata wa fedha kinyume na matarajio ya Wakenya. Hata hivyo, wabunge hao 349 sasa wana nafasi nyingine ya kufanya maamuzi kwa niaba ya Wakenya waliowachagua. Kuanzia siku ya Alhamisi wiki hii hadi siku ya Jumapili, wabunge watakuwa na kibarua cha kuhakiki mawaziri 20 walioteuliwa kuhudumu katika baraza la Rais William Ruto. Zoezi hilo linaendeshwa wakati ambapo bunge la kitaifa na vyama vya kisiasa vimegawanyika kuhusu uteuzi wa mawaziri hao. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka tayari ameonya wabunge wa Wiper kutopitisha majina ya wateule kutoka chama cha ODM.
Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament. Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no.
Kwa upande mwingine, wanasiasa wanaounga mkono uteuzi wa viongozi wanne kutoka chama cha upinzani wanasema hatua hiyo itaunganisha taifa.
Personally, as the MP for Gem, I'll be at the forefront to ensure that when the names of Wandayi and Mbadi are presented in Parliament, I'll ensure that the approval is done expeditiously so that they can now concentrate and perform that task that the Republic of Kenya has bestowed upon them.
Kuna mtu ya ODM ambaye ako na ujuzi kama John Mbadi, mtu amesoma sana mambo ya hesabu, mambo ya finance. Kama yeye anataka kwenda kusaidia serikali, aende tu asaidie. Mtu kama Oparanya, mtu amesoma sana mambo ya accountant, sijui nini, aende asaidie hawa.
Kulingana na baadhi ya Wakenya, Rais Ruto hakuwateua mawaziri hao kutokana na historia yao katika baraza hilo pamoja na sakata za ufisadi zinazowaandama.
Rais aki declare cabinet akiivunja, hiyo ni kumaanisha wale watu wote wana makosa ama ni watu ambao wameona hawafanyi kazi, na kuwafuta kazi ni kumaanisha wale watu hawafai. Kwa hivyo kuwarudisha tena, alikaa chini wapi? Nani alimsaidia mawaidha hii? Nani alimpatia mawaidha ya kuwarudisha? Walikuwa wazuri lini?
Na huku siku ya Alhamisi inapokaribia kwa zoezi hilo kuanza rasmi, macho yote yanaelekezwa katika bunge la kitaifa kuona iwapo wabunge watasimama na wananchi waliowachagua au wataendelea kuwa vibaraka vya vyama vya kisiasa. Mary Kyalo, Undugu TV.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametoa majibu kikamilifu kwa waandamanaji waliokerwa na ziara za Rais William Ruto ughaibuni. Mudavadi ameweka bayana kuwa ili taifa la Kenya kustawi ni jukumu la kiongozi wa taifa kuimarisha uhusiano mwema na kuboresha misingi ya kidiplomasia na mataifa mengine kwa ujumla.
Ni dhahiri shairi kuwa ili taifa kukua zaidi ni sharti liimarishe uhusiano wake na mataifa mengine na pia sera za kigeni. Maswali tata yaliyoibuliwa wakati wa maandamano kuhusiana na ziara za rais katika mataifa mbalimbali na pia utumizi wa fedha za kugharamia ziara hizo, mkuu wa mawaziri akitoa majibu yake kikamilifu.
You are all aware of the public sentiment, especially during the recent political events where citizens questioned the significance of the president's foreign trips and his energized diplomatic engagements. Kenya cannot recluse itself from the international community. Kenya is in fact not an island, and our president is not Robinson Crusoe living in isolation.
Mudavadi amebaini kuwa taifa la Kenya lina jukumu la kuimarisha misingi ya kidiplomasia katika ukanda wa Afrika Mashariki na pia Afrika kwa ujumla ili kufanikisha malengo ya kuikuza taifa hili la Kenya kwa ujumla.
Kenya's diplomatic history reveals Kenya's crucial roles in promoting regional integration through the East African Community, IGAD, and COMESA, as well as championing continental issues through the African Union and the African Continental Free Trade Area. There is need for Kenya to strengthen its regional support networks.
Aidha, Mudavadi amesema kuwa wakati umefikia kwa taifa la Kenya kuhusisha umma wakati wa makubaliano ya kubadilisha sera za kigeni hasa za usalama kwa taifa, kwani zinawaathiri pakubwa.
We cannot continue handling our foreign policy as a secret agenda, literally foreign to our citizens. Today, the peace and security pillar remains as significant in our foreign policy as it was decades ago. This is more so given that the nature of peace and security challenges continue to evolve. Therefore, it shall be very important to identify national, regional, and global peace and security priorities of our foreign policy.
Mkuu huyo wa mawaziri amezungumza haya wakati wa kikao cha kuangazia jinsi ya kuboresha sera za kigeni za mwaka 2024. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Kampuni moja ya kuchimba dhahabu kaunti ya Siaya inakabiliwa na tuhuma za kuendeleza shughuli zake bila stakabadhi mwafaka kutoka kwa serikali. Kulingana na mbunge wa eneo hilo la Ugenya Elisha Odhiambo, kampuni hiyo ambayo imekuwa ikiendeleza shughuli za uchimbaji dhahabu licha ya malalamishi kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, ilipewa tu leseni ya ukaguzi ila si ya kuchimba dhahabu katika eneo hilo.
Mashirika mbalimbali humu nchini yanapozidi kuhimizwa kuhakikisha yanapata stakabadhi za kuthibitisha huduma zao ili kuyawezesha kutekeleza majukumu yao vyema. Kampuni moja ya uchimbaji ya dhahabu iliyoko eneo la Jeyo Mashariki kaunti ya Siaya inashukiwa kuendeleza shughuli zake bila stakabadhi zinazohitajika kutoka kwa serikali. Kulingana na Elisha Odhiambo, mbunge wa eneo hilo, kampuni ya Shanta Gold Limited ambayo imekuwa ikichimba madini katika eneo la Ramula, licha ya maandamano kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, ilipewa tu leseni ya ukaguzi, ila imechukua hatua ya kuchimba dhahabu hiyo yenye thamani.
We have this gold mining company in Ramula. I, together with the MP for Luanda, we met two workers of Shanta Gold. What we have told them, we want the owners of Shanta Gold. We don't want to deal with faceless, rudderless Kenyans. The license that were given, It was not for mining, it's for exploration.
Kampuni hiyo aidha imepewa masharti ya kufanya kazi ndani ya mikakati iliyoainishwa na serikali na kuhakikisha kuwa wakazi watapata fursa ya kuzingatia mahitaji yao ya maendeleo katika suala la miundombinu.
If they want to start mining as they are doing now, we must have a conversation and we must talk, look at their license to ensure that they are in compliance. Even as they want to do some infrastructure development in Gem and particularly Ramula, it's good to have a structure on it so that we are able to know what are the priorities. Going forward, I'm going to have a more serious meeting in Ramula to ensure that our community benefit. They don't lose in the process.
Kwa upande mwingine, wakazi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakilalamikia swala la umeme mashinani wameombwa kuwa na subira, kwani mchakato wa kuhakikisha uboreshaji wa transfoma za umeme zilizopo unaendelea na serikali ya kaunti itaongeza transfoma zingine zaidi ya 20 ufikapo mwisho wa mwaka huu.
That we are going on a process called maximization. Majority of transformers are in areas where they are serving 20, 30 people. What we are doing now is to ensure that each transformer can serve 100 people. We have done survey in about 20 villages that we expect before end of the year that we get 20 more transformers.
Mercy Sami, Undugu TV.
Nafunga kazi na haya ambapo ugonjwa wa kifua kikuu almaarufu TB ni ugonjwa unaoaminika kuwa hatari na unasababishwa na bakteria. Baadhi ya dalili za ugonjwa huu ni pamoja na jasho la usiku, kukohoa na homa isiyoisha. Kulingana na mhudumu wa afya Veronica Joyce, vipimo na ukaguzi wa mara kwa mara utasaidia kukabiliana na ugonjwa huo, kwani unapogunduliwa mapema inakuwa rahisi kutibiwa.
Takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya hapa nchini zinaonyesha kuwa takriban watu 128,000 huambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu kila mwaka. Mhudumu wa afya Veronica Joyce anaeleza ugonjwa wa kifua kikuu au TB husababishwa na bakteria aina ya Mycobacteria tuberculosis, dalili zake zikiwa homa, uchovu mwilini, jasho la usiku na kikohozi kisichoisha, miongoni mwa dalili zingine.
TB is a disease which is caused by a bacteria, and the bacteria which causes TB is treatable. One of the symptoms which will show that someone has TB is cough of any duration. There's another symptoms, weight loss, night sweats, fever, and also there is fatigue na chest pain.
Wataalam wanasema kuwa kuna aina tofauti za kifua kikuu na ili kubainisha iwapo mtu anaugua ugonjwa huu, vipimo na ukaguzi hufanyiwa. Aidha, ugonjwa huu unaweza kuathiri sehemu mbalimbali za mwili kama vile ubongo, tumbo, ila hauwezi kuathiri seli zilizokufa kama vile kucha na nywele.
TB investigation diagnosis is done in many ways depending on the symptoms of our patient. Like when someone comes in the hospital and say they are coughing, we do a test which is called GeneXpert or microscopy smear. TB inaweza shika part yote ya mwili, inaweza shika kichwa, inaweza shika mifupa, inaweza shika mtu tumbo, isipokuwa kucha, nywele na meno. Hizo part tatu ndo mgonjwa hawezi kupatikana na TB yake. Kwa sababu tunasema ni hizo part tatu, kwa sababu hizo part tatu ziko na kitu tunaita dry cells.
Veronica amebaini njia za kujikinga kama vile kuepuka maeneo yaliyo na watu wengi, kuhakikisha upo sehemu zilizo na hewa nzuri, miongoni mwa njia zingine. Aidha, amehimiza jamii kutotenga waliougua ugonjwa huu wa kifua kikuu kwani ni ugonjwa ambao unatibika kabisa.
Zile vitu zenye unaweza fanya ukikuwa kwa community kujizuia usipatwe na TB. Kitu ya kwanza tunakuhimiza usikae mahali ambao kuna watu wengi pasipo sababu. Wakati huko kwa nyumba ama mmepanda kwa gari mnasafiri, ni vizuri mfungue madirisha Ili muweze kupata fresh air. Ile kitu ingine ni kama mko na mgonjwa wa TB nyumbani na anakohoa, huyo mgonjwa tunamuhimiza asiteme kikohozi kila mahali. Unapokuwa na mgonjwa wa TB nyumbani, mgonjwa ameenda hospitali, amepimwa, akaambiwa ako na TB na akaanzishwa matibabu. Ni vizuri mkae na huyo mgonjwa vizuri, msimwekee vyombo kando ama mumpangie mahali pake pa kuishi peke yake, kwa sababu mgonjwa akishaanzishwa dawa, kuambukiza TB inakuanga kiwango imeenda chini, hawezi kuambukiza TB. So tunasema TB haiambukizani na vyombo, kukaa nyumba moja na mtu ako na TB, ama kuoga beseni moja na yeye, ama kulala kitanda moja na yeye. So mkipata mgonjwa kama huyo, mkae na yeye vizuri na pia mumusupport kwa sababu TB iko na tiba.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Tatu halafu ongeze moja zimeweza kukatika baada ya saa 2, na hapo ndio nafungia kazi katika makala haya ya Undugu Matukio. Japo niruhusu niweze kuangazia jumbe zako. Naanza na huyu kutoka upande wa Mathare North, anatazama, naitwa Enoch Ombati. Asante bingwa kwa kutazama. James anatazama kutoka upande wa Kamulu, nasema asante. Hapo ndio nafungia kazi katika makala haya ya Undugu Leo, sio Undugu Leo, japo ni Undugu Matukio. Tupatane siku ya kesho Kerethi ya Maulana. Nimekuwa wako Zablon Macharia, hadi usiku mwingine, kwa heri.